Zao zote ili waishi wanategemea nini? Bahari. Sio magofu, bahari. Unauliza tena nini? Bahari. Ni tena bahari. Jamani, hamna kingine? Ehe, sasa zile za kuvulia zile mnaitwa wandu, ule wa kutegea hivi.
Kuna ile madema.
Madema. Sasa wakavitaja, wanavitaja. Kwa hiyo ni utafiti ambao unatoa picha kwamba dhana ya urithi. Kwa hiyo tukaja na hiyo project sasa tukaitanua, tuna kikundi hapa cha utafiti kinaitwa Urithi Wetu. Ndio nafikiri ndio hapa tulikuwa na maonyesho juzi ya kujaribu kuelezea hizo idea, si ndio? Tuna utafiti mwingine, lilikuwa linajengwa bomba, kuna bomba la mafuta linaendelea kujengwa kutoa mafuta Uganda Hoima kuja Tanga pale, na kituo kitakuwa ni kijiji kinaitwa Chongoleani, kiko baharini pale pembeni mwa bahari. Kwa hiyo zimefanyika tathmini za kimazingira na kuangalia urithi wa utamaduni ambao ungeweza kuharibika pale ni namna gani, vipi, kama ilivyokuwa taratibu za kimazingira kwamba lazima vitu vifanyike. Kwa hiyo tukabahatika kupata kazi hiyo.
Je, wewe ni mtafiti? Una mahali pa kuzungumzia tafiti zako? Historia Tanzania TV inakupa nafasi bure kabisa ya kuzungumzia tafiti zako.
Afya ya udongo. Na tumekuwa tukisisitiza sana kuhusu afya ya udongo. Unajua wakulima wengi wamekuwa na kilimo cha mazoea. Wao wakipata mbolea wanaweka kwenye udongo kabla hajajua hata afya ya udongo. Udongo ni kama binadamu.
Mahindi yakaendelea kukua. Kilichokuja kutokea baadaye ile mahindi sasa yachanue, yakaanza kuvunjika, yakawa yanaanguka.
Watafiti waheshimiwe kwa kweli, lakini pia kazi zao ziheshimiwe kwa maana ya kufanyiwa kazi.
Tupo tayari kufika mahali popote pale ulipo kwa ajili ya kuzungumzia tafiti zako.
Tukaenda kuwauliza wananchi kwamba jamani, kwenye huu mradi unaoendelea unaotaka kuanza sasa, maana ilikuwa ni miaka mitatu minne iliyopita, nyinyi wananchi mnafikiri kwamba ni nini hasa msingetaka kiguswe ambacho mnakithamini sana kwamba ni urithi wa kwenu usiguswe? Sasa bahati nzuri au sasa sijui ni mbaya, kwa hiyo kijiji kinaitwa Chongoleani kuna ukuta, Waingereza wanasema defensive wall. Huo ukuta uko kwenye register ya serikali kwamba ni urithi wa utamaduni na unalindwa kwa sheria ya mambo ya kale ya mwaka 64 na marekebisho yake ya mwaka 79. Kwenye register ambayo imeorozesha vitu vinavyolindwa ama site ama kitu kimoja kimoja vinavyolindwa. Kwa hiyo ndio maana wanaita defensive, yani ukuta wa kujikinga, sijui ndio Kiswahili chake. Na ziko nyingi nyingi mitaa hii ya pwani na hasa pwani ya kaskazini hii Tanga huko. Lakini pembeni mwa ukuta kama mita 20 kuna kichaka kipori fulani kiko pale, ni cha kijani kabisa, hakiguswi, kiko pale. Yani utashangaa ukifika tu mwenyewe utajishtukia kwamba hiki kijimsitu vipi? Sasa tunawauliza tukijua kwamba watasema nini? Ukuta, hakuna aliyetaja nini? Ukuta kama ndio rasilimali urithi wa utamaduni wa kwao, wakataja kimsitu hiki. Tukachanganyikiwa hapo. Ukiwa wanaenda taja kingine wanarudi kwenye msitu, taja kingine wanarudi kwenye msitu. Msitu bwana usiguswe bwana, huu usiguswe, tufanyeni yote huu msitu sema usiguswe. Ukiwakumbusha sasa, vipi nao ukuta, wanasema huu ukuta ni mali ya serikali, sisi tuliambiwa tu tusifanye hivi na hivi, tu tunauanga, yani ni mali ya nini? Ya serikali. Sasa hizo ndizo tunazoita kwa Kiingereza conflicting perception ya nini maana ya urithi wa utamaduni. Na pale tukamweka pale mwanafunzi akajaribu kufanya study yake ya uzamiri Na amemaliza, matokeo amepata ni zaidi ya huo msitu. Wana maeneo mengine mengi ya asili ambayo wao wanayaorozesha kama ndio kipaumbele, kama urithi wao, na sio huu urithi ambao sisi tumefundishwa huko magharibi ulioandikwa na wageni. Unaona hiyo? Kwa hiyo shida inaanzia hapo kwamba unaweza kumlazimisha huyu mtu atoe ushirikiano kwenye kuhifadhi kitu ambacho yeye hana mashiko nacho, hakimuathiri chochote, hana faida nacho. Tunaishia tu kuambia watakuja watalii, watafanyaje, watatoa hela. Sasa na hiyo ni ngumu practically. Watakuja watalii, tutafanya maendeleo, watakuja watalii, tutafanya hivi na hivi na hivi. Hizo nyimbo tumeziimba kweli kweli, lakini tunataraji, tunadhani kwamba endapo tungekuwa na uelewa kwamba hizi rasilimali kweli zinatokana na wananchi wenyewe, wao ndio wamezitengeneza na wanazithamini. Kwa hiyo ndio tutasema kwamba lazima turudi chini tuwasikilize. Nimeongelea habari ya register ya serikali. Sasa hivi na maeneo 132. Maeneo na site hizi pamoja nyumba na vitu vingi vingi. Karibu 95% ya vitu vilivyoorodheshwa mle kama urithi, rasilimali za urithi ambazo zinalindwa kwa sheria, 95% pengine na zaidi, havina uhusiano wa moja kwa moja na mzawa Mwafrika, ni vya ukoloni. Ama utakuta ni jengo la mkoloni kama ilivyokuwa Ocean Road, au ni kaburi la Mjerumani liko Lindi, au ni meli sijui MV Liemba iliyotumika kipindi gani cha ukoloni, au ni, unaona, hiyo ndio ile orodha imefanya hiyo. Tafsiri yake nini? Kwa hiyo serikali imekuwa ikitumia rasilimali zake kulinda urithi wa utamaduni usiokuwa ni wa wananchi wake, ndio tafsiri hiyo. Kwenye ile orodha kuna michoro ya mapangoni kule Kondoa imo. Kwa hiyo mimi nilivyosoma nikasema walau sasa, walau hii hapa. Kumbe na yenyewe ukisoma vizuri ile imeingizwa sasa hivi ni urithi wa dunia. Kumbe hata kuiita ni urithi wa dunia si kwa sababu wenyeji wa maeneo yale wanauthamini, ni kwa sababu ya vigezo vya kimataifa vya kimagharibi. Mara tu baada ya kusema huu ni urithi wa dunia, zile shughuli za wenyeji ambazo zilikuwa zikifanyika kwenye yale mapango miaka na miaka zilisimamishwa. Wakaambiwa sasa mnaharibu urithi wa dunia, huu umeshakuwa ni urithi wa dunia, mnaharibu. Miaka na miaka hawajaharibu, watajuaje kuharibu leo? Kwa maana hiyo hii tu inakuambia kwamba wananchi wanaangalia ile michoro pamoja na lile pango kama sehemu yao ya kwenda kufanya matambiko ili watatuliwe shida zao mbalimbali, mvua, magomvi, magonjwa, ukame na kadhalika. Nadhani tungewasikiliza wao, tungeorozesha yale maeneo kama ni urithi kwa kutumia vigezo vya wazawa wenyeji wa pale, na kwa hivyo tusingeweza kuwazuia kwa sababu tulitumia vigezo vya kimagharibi kwa kuangalia ile michoro. Nasema ile michoro ni ya zamani sana, inafanana na ile ambayo iko Afrika Kusini, inafanana na ile ambayo tunaiona Uhispania, Ureno na kadhalika. Maeneo kama haya yamekuwa sasa kwenye swala la uhifadhi, sio tu majengo, maeneo kama haya yamekuwa ni migogoro mikubwa baina ya wahifadhi, serikali na wenyeji. Wenyeji wataka waingie wafanye mambo yao kwa sababu wako connected na hizo vitu, serikali inasema hapana. Mifano iko mingi, tumalizie hapo Kaole hapo. Kuna kisima pale cha maji cha miaka na miaka, na wananchi pale wana imani nacho kwamba yale maji hayana chumvi, yana baraka, yanafanyaje. Wanatoka Dar es Salaam, wanatoka mikoani, wanaenda kuchota pale maji, wanafanyia shughuli zao pale. Wenyeji hawaendi kwa ajili ya majengo, thamani yao ya lile eneo ni kwenye nini? Kisima. Serikali inasema sisi ni majengo, wewe kisima, ukija kuchota maji kwenye kisima unaharibu majengo. Kwa hiyo kwa kifupi ningedhani niliweke, ukianza kusema habari ya rasilimali, pesa na kadhalika, huko ni mbali zaidi, na hata ungekuwa navyo bado hizo shida, na tuna mifano hai ambako pesa zimewekezwa nyingi sana kufanya ukarabati, lakini bado kwa sababu wananchi hawatambui kwamba ni rasilimali yao, ule ni urithi wao, wataendelea kufanya hizo shida za uharibifu.
Maana yake sasa ni kwamba sisi kama nchi lazima turudi nyuma kwamba tulikosea wapi.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Usikose kusubscribe, kukomenti na kulike.